E bwana, ni ugomvi mzito sana ambao umeweza kuibuka muda huu katika mitandao ya kijamii na of course umeleta sintofahamu kubwa sana kutokana na hichi ambacho Zuchu leo ameweza kukifanya kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu hao ni watu wawili ambao of course inaonekana kama vile kumekuwaga kuna sintofahamu hivi za chini kwa chini ambazo hizi zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha na kuweza kuleta attention ambayo ni ya hali ya tofauti kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba wote bwana walishafanikiwa na of course mmoja yupo naye mpaka hivi sasa kuweza kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na celebrity mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na of course mahusiano yake mapenzi yamekuwa yakionekana kwamba yanachagiza kuweza kuleta sintofahamu fulani hivi katikati yao, ambayo hii bwana sometimes inakuwa inazalisha, naweza nikasema, ugomvi fulani hivi mara kadha wa kadha, kwa sababu mmoja bado hajafanikiwa kuweza kupata watoto kwa huyu celebrity ambaye wako naye ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana celebrity ambaye hajafanikiwa kupata watoto ni Zuchu. Lakini kwa upande mwingine Zari the Boss Lady bwana amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course aliwapata since ambapo aliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi miaka 2015 pale ambako of course mapenzi yao yalikuwa mubashara kweli kweli na kuweza kushika hatamu kwa asilimia kubwa sana, japokuwa yalikuja kuishia katika namna fulani ambayo sio nzuri, japokuwa hawakuweza kugombana, ila aliweza kufanikiwa kuweza kuachiana kitu ambacho aliweza kuachiana jambo la thamani kweli kweli, haswa ni watoto hawa ambao ni Tiffah na Nillan ambao of course wamekuwa wakichagiza wao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha mpaka hivi sasa. Lakini kuna jipya ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuleta sintofahamu kweli kweli na vita kali kwa asilimia kubwa sana baada ya Zuchu kuweza kufunguka ujumbe huu mzito ambao of course umeonekana ni full dedication kwa Zari the Boss Lady katika upande wake wa Snapchat pale, na of course imeweza kufanya jambo hili kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa na kuweza kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu issue hii bwana imeweza kuja ghafla, na ukiachana kwamba ni issue ambayo imekuja ghafla, ni issue ambayo imeweza kutengeneza mazingira ambayo of course yanaonekana kabisa kwamba kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Zuchu akiwa anatafsiri kwamba Zari the Boss Lady anachukua opportunity ya kuweza kufanikiwa kupata watoto na Diamond Platnumz kama ndo fimbo ya kuendelea kumchepia Zuchu, lakini pia vivyo hivyo Zuchu anajibu mashambulizi mazito kwa kuweza kutengeneza mazingira kama haya ambayo of course amekuwa ni kisintofahamu fulani hivi kwa namna moja ama nyingine mpaka hivi sasa. So gumzo ambalo limeibuka bwana ni baada ya Zuchu kuweza kudai kwamba Zari the Boss Lady bwana kwanza ni bibi kizee kutokana kwamba umri wake ni miaka 45, lakini pia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano na miaka ambayo of course anafukuzia miaka 30 kwa hivi sasa ambaye anaitwa Shakib. So obvious kuna difference kubwa sana ambayo ipo hapa katikati ambayo hii inatengeneza mazingira kuweza kuonyesha kwamba Zari yeah, of course ni bibi kizee kweli, lakini pia ametengeneza mazingira kuonekana kwamba ni mshangazi fulani hivi kutokana na sifa zake, kwa maana anatafuta vijana kwa ajili ya kuweza kuwalelea na kuweza kuwapa mitaji na kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu inasemekana vitu vyake vingi ambavyo anaviown Shakib, ambao of course vitu kama Champs ambazo hizi ni baadhi ya brand, ni brand yake ambayo ipo kwenye site mbalimbali ya magari, lakini pia nguo na vitu kama hivyo, ameweza kupata support kubwa kutoka kwa Zari the Boss Lady. So haya yote yanadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo haya mambo yanazidi kwenda viral, na Zuchu akachukua nafasi hiyo kuweza kudai kwamba Zari the Boss Lady bwana ni bibi kizee ambaye amekuwa akiforce kutaka kurudi ujana wa mabinti ambao wako naweza nikasema ni vijana wa 2000 ambao of course kwa hivi sasa amekuwa akikimbiza kwa asilimia kubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So ni issue ambayo imeenda viral sana, na kati ya engo ambayo of course Zari the Boss Lady huwa anachukizwa sana basi ni kuweza kumuongelea kwenye masuala yake ya maamuzi yake, haswa kwenye masuala ya kimahusiano, ambako hapa mara nyingi amekuwa huwa hapendi kuweza kuona watu waweze kumuongelea katika namna moja au nyingine, kwa sababu anaamini mahusiano bwana ni hisia na sio umri, kwamba unaweza kumpenda mtu yoyote ambao unakuwa unamtaka hata kama aweza kuzidi umri, lakini in case kama mkiweza kukubaliana basi mnaweza mkafanya maamuzi na kuweza kutengeneza kitu kizuri ambacho of course kikaja kuleta impact hapo baadaye. So ni swala ambalo limeleta ugomvi mkubwa sana na kuleta sintofahamu kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa Kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni gumzo kwelikweli kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni swala ambalo linazidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu na wengi wanabaki midomo wazi kwelikweli kustaajabu kwamba ni kwa nini jambo hili limeweza kuchukua nafasi kubwa kiasi hichi mpaka hivi sasa. So kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa, kwa sababu Zuchu of course ameamua kuweza kuvidedicate kwa kuweza kuvitupia kwa Zari the Boss Lady. Nakumbuka Zari the Boss Lady huwa hakubali kuweza kuna kwamba anasema katika mazingira hayo ambayo of course anaamini kabisa mapenzi bwana hayalingani kwenye masuala ya kiumri wala vitu vingine. So ameamua kuweza kumjibu Zuchu kwa kuweza kudai kwamba yeye kuweza kupata nafasi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz asitegemee kwamba ndo katimiza ndoto yake kuja kuolewa au kupata watoto, kwa sababu na yeye alifanikiwa na ameweza kumpatia watoto, lakini kuolewa ilikuwa ni swala gumu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification kila wakati ambapo nitakuwa na upload au.